Mpambano mkali kati ya Simba na JKT Ruvu Stars, yani JKT Tanzania. Simba anakutana vikali na anachuana vikali na JKT, huku JKT akitaka pointi 3 kutoka kwa Simba, na Simba anataka kuendeleza ubabe, aendelee kushika namba 1 katika ligi kuu. Je, ni nani ataibuka mshindi? Tushuhudie gemu ya leo inavyokwenda. Ni mimi mchambuzi wako naenda kwa jina la Masesyo Online TV, na leo utakuwa na mimi na kuchambulia game ya Simba na JKT Ruvu Stars Tanzania. Tunaanza na clean sheet za Simba. Simba tukiangalia game zake za mzunguko wa kwanza wa ligi tumeona amescore vizuri. Usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili mtu wa kwanza kabisa kupata habari za michezo zinazoluka live ndani ya Masesyo Online TV. Bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ili upate update kali na habari za michezo live ndani ya Masesyo Online TV. Yes, tunakuja kucheki msimamo wa ligi kuu raundi ya kwanza ya ligi kuu. Ni Simba ameshika kilele. Simba amemaliza na pointi 50 akiwa nambari 1. Azam FC ameshika namba 2 akiwa na pointi 38, huku akifuatia Yanga nafasi ya 3 amemaliza na pointi 34, akifuatia Kagera Sugar nafasi ya 4 akimaliza na pointi 33, huku Namungo FC akimaliza na pointi 32 na Coastal Union nafasi ya 6 akimaliza na pointi 31, Polisi Tanzania akimaliza na pointi 30, huku JKT ambaye anakutana na Simba kesho amemaliza na pointi 27. Je, atachuana vikali na mnyama Simba? Huku Ruvu Shooting akiwa amemaliza na pointi 26, Lipuli FC akiwa anamaliza na pointi 25 na Tanzania Prison nafasi ya 13 akiwa anamaliza na pointi 25 na Biashara United nafasi ya 12 akiwa anamaliza na pointi 24, huku Mtibwa Sugar akiwa anamaliza na pointi 23. Mtibwa Sugar ameshuka kiwango, na tumekuja kuona ligi kuu ndo inavyoenda Tanzania, na tumekuja kuona mzunguko wa kwanza VPL, yani Premier League, ligi kuu Tanzania bara. Simba amekuja kuongoza vizuri mzunguko wa kwanza VPL. Tumeona ameshinda game 16, ni kitu kizuri kwa Simba na kinamweka mahali pazuri. Kushinda game 16 kwa mzunguko wa kwanza sio rahisi, lakini Simba ameshinda game 16. Hongera kwa Simba na wana Simba, mashabiki wa Simba wote na wapo hongera. Msisahau kudropisha komenti zenu chini ya sehemu ya comment section, komenti nyingi nyingi na za hongera. Na sare, Simba imetoa sare 2 tu kwa mzunguko wa kwanza, imepoteza game moja kwenye mzunguko wa kwanza. Kwa unakuja kuangalia Simba ni timu bora na timu nzuri na imeshika nafasi ya kwanza, imemaliza na magoli 19 huku imemaliza na pointi 50. Ya Simba imeonekana kuwa bora na Simba tunaipongeza kwa kila mahali, japokuwa kimekuja kujitokeza kitu kimoja ambacho wanasema Simba wanabebwa na marefa. Tumekuja kuangalia game ya juzi, Yanga na yenyewe wameingia tamaa, wamebebwa na refa. Kwa ni kitu ambacho shirikisho la soka TFF liangalie hiki na liweke sawa, kwa sababu kija kuangalia watu wengi, marefa wengi wa Tanzania wamekuja kuwa ni waongo, wanaongwa hela, hawafanyi kazi. Kwa ni kitu ambacho hakipendezi kwenye game ya Bongo. Na tumekuja kucheki Simba anavyoenda kukutana na Ruvu Shoti. Tumekuja kuona kuna refa mmoja amestopishwa kazi. Hii ni kutoka kwenye peji ya TFF, yani Tanzania Football Club. TFF imetuma maelezo haya, imeandika kwamba mechi namba 150 Simba FC na Namungo FC, ambayo Simba alishinda goli 3 kwa Namungo akashinda goli 2. Mwamuzi msaidizi namba 2 Kasim Safisha amefungiwa miaka 3 kwa kosa la kushindwa kutafsiri sheria ya kutoa katika mechi hiyo. Adhabu hiyo imetolewa kwa mujibu wa kanuni namba 39 kifungu namba 1A ya Ligi Kuu kuhusu uthibitisho wa waamuzi.
Hiyo imemkuta mwamuzi ambaye anafahamika kwa jina la msaidizi ambaye anaitwa Ari, ndo ametimuliwa kazi, hivyo amesimamishwa na ligi kuu ya soka, yani bodi kuu ya soka TFF, Tanzania Football Club, imemsimamisha mwamuzi msaidizi ambaye alikuwa anachezesha game ya Namungo FC na Simba. Ni kitu ambacho makocha wa Tanzania wajaribu kukiangalia hichi. Usisahau kusubscribe chini ya video hii pia na kudropisha comment yako.